Kama inazunguka hivi. Maana dada yangu sielewi yuko wapi, maana kapotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Da, na sielewi yuko aliko, yupo katika hali gani na anaishije, anakula nini, sielewi. E Mungu wangu. Shakila, Shakila, Shaki.
Kumbe wewe.
Ndiyo, ni mimi.
Ngapi
Umenipita hapa sasa hivi, umepita hapa, umenipita kimya.
Eh, nimekupita saa ngapi mimi?
Sasa hivi tu hapa umepita.
Iwe, hebu acha basi.
Mbona mimi sijakuona wewe? Hebu acha basi.
Nimekuona.
Sasa mimi sijakuona, nimepita hapo.
Basi maajabu. Eh, vipi mwenzangu, unaelekea wapi tena?
Mimi wewe, nikuulize wewe umetoka wapi huku?
Mimi nimetoka kuchimba dawa.
Ah, shoga yangu, dada yako anaendeleaje?
Tunashukuru Mungu wa jambo.
Haya, tuondoke. Mbona niangalia kama hivyo?
Kwa hiyo mimi mwangalia unataka nimwangalie nani? Tumejana kuna saa ngapi na hivi saa ngapi? Huo muda unakuja wewe hapo.
Yaani wewe hata tu huwezi amini. Yaani nimekutana na Rozi huko, mazingira nilomkuta yani yamenitisha.
Rozi amini ni bora.
Bora wewe, lakini huwezi amini kwenye huo msitu mkubwa alafu peke yake, alafu yani sijui hata alikotokea, yani nashangaa sijui katokea wapi, alafu namuuliza unatoka wapi, ananiambia eti nimempita hapo tu, yani hata sielewi mpaka sasa hivi.
Yaani mimi nipo hapo, wewe unakuja kuniambia bei za Rozi. Kwa hiyo mimi yani Rozi yani hapa mchumba wangu, mchumba wangu wewe, mchumba wangu Rozi mpaka unakuja hapo unaniambia bei za Rozi.
Wewe naye mambo madogo unayafanya kuwa makubwa. Nimekwambia nimekutana na Rozi mazingira ya kutatanisha, afu unaanza kuniambia Rozi, habari za Rozi, sijui demu wako sijui nini. Sasa mimi nikuelewe vipi?